GBV.
Na kama njia mojawapo ya kuboresha mtaala wa elimu wa CBC, wanafunzi katika shule ya msingi ya Limuru Town wamepata fursa kuendesha uchaguzi wa wanafunzi na ukisimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kinyume na desturi ambapo walimu ndio ambao huwateua viongozi wa wanafunzi. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo David Makimei, wamekumbatia mbinu hiyo ili kuwapa nafasi watoto kufahamu taratibu za uchaguzi, vilevile kuwapa motisha wote walio na ari ya uongozi kuwajibika wanapoomba kura. Kwa upande wake, kamishna wa IEBC katika eneo la Limuru Joseph Musyoki amesifia mpango huo huku akisema kwamba ni wajibu wa tume hiyo kutoa hamasisho kwa Wakenya wote kuhusu taratibu za uchaguzi kote nchini.
Ni siku muhimu sana, siku njema kwetu, manake tumekuwa na uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 9, na kati ya wale wa kuchaguliwa tuko na pia cabinet yenyewe ambayo ndio serikali kuu ambayo iko na cabinet secretaries wale 6, na pia iko na speaker na deputy wake, na pia iko na chairman ambaye ni jina ya president, lakini tunamuita chairman ama chairperson akiwa na deputy wake. Kwa hivyo hao 10 wao wanatengeneza serikali kuu, lakini kila darasa limechagua katibu wake kutoka darasa la kwanza.
Because it's good to being elected by your classmates instead of the teacher just coming in class and appointing the leaders that the classmates don't want. So justice has been served throughout, and also the 2027 elections that are coming, we just wish that it will be peaceful, open and clear for everyone.
Children out there that even if you can, this electoral process can encourage you to become a political leader.
Naam, huko Malindi ni kwamba muungano wa wamiliki wa matatu mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi umekashifu vyombo vya usalama sambamba na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP kutokana na kile walichokitaja kuwa utepetevu.